KASACO TV, we make it happen.
Sana kwako ambaye umekwisha subscribe kwenye channel ya kwetu. Asante sana kwamba unaendelea kushare na kutazama video zetu ambazo tunaendelea kuziweka kila siku kwenye mji wa YouTube. Naitwa Raston 4G mzee baba, lakini watoto wa mjini wananitaga mume wa mtu. Leo siko mwenyewe bwana, nipo na Queen upande wangu, sijui wa kulia, sijui wa kushoto. Basi yani upande wangu tu kuna Queen hapa, anaitwa Nay. Kuna lingine la kuongezea kwenye jina ni Nay, Nay.
Ah, Nei huyo.
Ya. Ya, leo kwenye story bana tumemwalika nani? Moja kati ya vitu ambavyo vimepasua sana mbavu zako.
Mtoto wa mtu, kiumbe cha watu, Hamisi Mustafa Sisi Sela.
Au si majina marefu sana hayo.
Wacha wewe.
Hilo ndo jina lake na yeye ndo Hamisi Mustafa. Tumekuja naye leo, tutakuwa tukizungumza mawili matatu kuhusiana na kazi zake na nini na nini, mambo kama haya. Ni kipi kilikuvutia hasa kwenye sanaa ya maigizo?
Mshoga mshoga. Sawa, mi niseme kabisa kwamba mpaka nipate idea na kujisukuma sana sana kwenye sanaa ya igizo, nafikiri ni kwa sababu tu ya kipaji. Nilijigundua kwamba naweza nikatambatamba sana, lakini nafasi yangu ambayo naweza nikapata mafanikio na Mungu akaniwekea mkono ni kwenye sanaa ya igizo.
Na Mungu kaweka mkono, nimeona. Ni
Mdogo mdogo, japokuwa haijakuwa sana, lakini tunaelekea.
ya, hivi ni mwaka wangapi uko kwenye tasnia?
Sasa hivi si chini ya miaka 8.
Miaka 8.
Yeah.
Maisha ya mtu hayo ndugu yangu.
Ya Mungu.
Miaka 8.
Eh.
Kwa hiyo ni tokea 2000 na ngapi niseme? 2016. 2016, 17 hivi.
Mm, ndio.
Kitu kama hicho. Yes. Hapa kati kuna vitu vingi sana. Ulianzaje? Tupe uzoefu, ulianzaje kwenye tasnia yako mpaka sasa hivi umefikia hapa?
Kwanza kama nimesema hivyo ni kwa sababu mimi nilijaribu sehemu mbili.
Umeanzaje?
Nilikuwa kwanza najaribu jaribu mambo ya mpira nikiwa kwetu Kongo pale Uvira kwenye mashule haya ya primary nilikuwa nikisoma nacheza mpira, lakini pia kwenye zile tamasha ambazo zilikuwa zikiwa zinaandaliwa andaliwa na viongozi wa shule, kila mwisho wa mwaka wanataka wapate burudani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pia nilikuwa najikuta naingia tena kwenye sanaa, mambo ya uigizaji, tuseme kwenye vichekesho. Sasa nilikuwa nikimuiga msanii mkubwa pale Kongo, mchekeshaji alikuwa anaitwa Pachanga, hayati sasa hivi.
Okay, sawa sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo akifanya kitu kule Bukavu na mimi Uvira pia na kikopi. Siku ambayo naalikwa kwamba bana kutakuwa tamasha fulani, na mimi pia kwa wale ambao watakuwa selected na mimi nakuwa ndani, alafu naandaa kama yule.
Fine.
Oh.
Kwa hiyo katika hali ya vile nikiona kabisa kwamba watu wananipongeza, watu wananisifia, basi nikawa naona kabisa kwamba naweza hiyo kazi. Mwisho wa siku nikajaribu pia kazi za serious.
Yeah.
Mwaka huu wa 2016 17 hivi nilishirikishwa na jamaa fulani pale Uvira, movie moja hivi, nikacheza kama yani mtu ambaye alikuwa ni adui sana wa watu, yani napinga sana ukatili wa vijana baadhi ambao wa wazee baadhi ambao hawana elimu ndani yao.
Yeah.
Unakuta mzee mzima lakini anataka kutongoza tu binti binti, na maana
Yes.
Kutongoza tena.
watu wa umri wake hao haoni.
Yeah.
Sasa kuna mzee ambaye alifanya vituko kama hivyo kutuchukulia mademu. Sasa mimi nikashawishi wenzangu kwenda kumpiga mawe huyo mzee, tukajichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza, japokuwa sasa hivi sijui title, lakini toka pale nikaona kabisa kwamba naweza ile kazi, lakini pia na watu wakanishauri kwamba jitahidi, kuna kitu ndani yako unaweza ile kazi.
Muda sana.
Yeah.
Yeah, kitu na mimi nakiona. Kitu nakiona.
Kipo live kabisa.
Kitu nakiona.
Yeah.
Yes. Hapa kati kuna mafanikio pia kuna changamoto. Ume experience mafanikio gani, changamoto gani kwenye safari yako nzima mpaka dakika hii hapa?
Bana, kwenye mafanikio sio mengi sana kufikia hadi leo, sio mengi sana japokuwa jina langu linaanza kujulikana kwa baadhi ya watu. Nafikiri sasa hivi kambini Kwenye swala la comedian huwezi ukataja macomedian watatu ushindwe kuniweka sisi sela.
Mm.
Kwenye swala la movie za serious huwezi ukataja wasanii watano uniache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya mimi kujipa kwanza kusema kwamba ni mafanikio, lakini pia kujichukulia jina kwa baadhi ya madirekta wakubwa, wasanii wakubwa wa hapa Tanzania ambao nilipata connection za kuwasiliana nao ambao nilikuwa sijui hata siku moja kwamba nitaweza kuongea na mtu fulani, wakiwemo akina Madebe, unaona, wakiwemo akina Madebe kwamba leo hivi naweza nikaongea na Madebe, jambo kiongozi, mambo
Hii tuibie umbea bana. Una Madebe.
Mm.
tunashare mambo mawili matatu. Kuna huyu comedian Tin White, ni watu ambao tunahusiana nao akina Ringo. Kwa hiyo vitu kama hivyo naweza nikasema ni mafanikio ambao nimeipata kwanza kwenye swala la ya, kwa
Dunia imefunguka.
Imefunguka kabisa.
sababu watu huwa wanadili sana mafanikio yetu kwamba mpaka upate hela, waone umenunua gari, umenunua pikipiki, una nyumba.
Mm. Yeah. Una nyumba. Mm.
Sio hayo tu, lakini huko tunaelekea mwisho wa siku
Lakini ukinunua pikipiki ni mafanikio.
ndio
Mafanikio.
Gari
mafanikio tu ni kwa njia gani sasa? Unajua unaweza ukanunua pikipiki lakini umeinunua, je, ni kwenye mafanikio, kwenye sanaa, kwenye uigizaji au ni issue tofauti?
Mm. Tofauti.
Leo unaweza kuwa na ndugu yangu ambaye yuko huko juu akasema, bwana, mimi nataka nikusaidie kidogo kwa kipato hapo, kwa na kununulia pikipiki. Ile pikipiki sio tangaza kwamba nimeipata kwenye sanaa, kwamba ni mafanikio yangu kwenye sanaa.
Mm.
Ah ah. Unaona? Lakini changamoto ni nyingi sana tena sana ambazo nimezipitia hapa katikati kuanzia mwanzo hadi sasa hivi, nyingi sana.
yeah.
Mhm.
Unaandaa location na watu ambao wanaweza kukuinua, lakini wanakuhangaisha.
Mm.
Mwisho wa siku unashindwa kufanya kazi na wao.
Lakini wanasema kwamba kwenye hilo swala la kuhangaishana labda hamwapi hela.
Unajua ni mafanikio, nafikiri kwamba kila kitu kinaenda kwa makubaliano. Huwezi kuandaa kitu hususan na msanii mkubwa afu ushindwe kumwandalia haki yake.
Mm.
Njia mojawapo ni kwamba mnaongea kabla ya kazi, mnakubaliana.
Mm.
Nafikiri mimi kwa wote ambao huwa nafanya nao kazi kivyangu, mimi nikishirikishwa na mtu simwambiaji kwamba bwana utanilipa kiasi kadhaa, kwa sababu najua ulivyotambua kwamba mimi nipo ukanishirikisha, ina maana akilini mwako unataka maendeleo katika hii kazi.
Mm.
Kile ambacho utakitaka kunipa kama sabuni, kama motivation, just feel free, basi tu. Lakini mimi nikifanya kazi na mtu kwamba nina kazi yangu, nahitaji nifanye kazi na mtu fulani, mtu fulani, siwezi nikafanya naye kazi bila kukubaliana kwamba wewe unapendaga nini, unakataaga nini, ili kazi yangu iende vizuri. Yeah.
Mi nataka nipate experience kutoka kwako. Mnafanyaje kuwapata hawa characters ambao umri kidogo umeenda, wazee wazee wale? Mnatumia njia gani? Kwa sababu ukiangalia huku kwetu bana, hii kazi inachukuliwa sometimes kwamba watu hawajaelewa kwamba hii inaweza ikamtoa mtu yeyote. Sasa kuna movies ambazo mnatoa ni zinahusisha watu ambao umri umesogea kidogo, miaka 60, 50.
Ndio.
Mnawapataje hawa watu?
Kiukweli sio kwamba kuna ujanja uliofanyika, lakini pia naweza nikasema kuna akili ambayo inatakiwa kutumika.
Yeah.
Siku za nyuma, hususani kwenye kabila letu si Wabembe, tulikuwa ni watu ambao hatuthamini sana vitu vya sanaa.
Hii tulikuwa tuthamini kila
Ukisikia,
Mm.
kitu.
yani ukisikia tu kwanza hata elimu unajua ilikuwa ni hivyo.
Yeah, back in days kazi ilichukuliwa ualimu na udaktari.
Yeah.
Eh.
Kama wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, ni nyani.
Basi.
Tofauti na hapo unaonekana wewe.
Aha. Kwa hiyo siku zinavyosonga mbele na watu wanavyotembea tembea sehemu mbalimbali, nafikiri ni njia mojawapo ya watu kwenda wanaelimika.
Yes. Dunia imefunguka.
Mm.
Lakini mimi naweza nikasema kwa staili ambayo huwa mimi naitumia, kwanza natakaga nimueleweshe mtu. Sio kila mzee kwamba eti ana muda wa kufanyisha mazoezi, lakini kwenye stori yangu najikuta natakiwa tu nipate bibi fulani ama mzee fulani, yaani nalazimika kwenda kuongea naye hata kama sio msanii, lakini nitamtengeneza kwa siku mbili tatu, namuelewesha story ninavyosema, Lakini pia namwambia faida ambayo ataipata, lakini pia nataka nimtoe kile ambacho alikuwa nacho akilini mwake kwamba kuna kazi tunazozifanya ni za ujinga ujinga.
Mm.
Maana ukienda unaangalia mzee, wewe unataka kabisa huko ndani, unakuwa unasema unaangalia movie za Nigeria kabisa na familia yako.
Mm.
Yule mama anajua kuigiza sana. Yule baba pale.
Au wewe sasa ni
Sasa ukiangalia umri wako na yule baba na utofauti. Leo huwezi kutaka na wewe yule baba yule ambao unamwangalia naye siku moja akuangalie. Unaona? Kwa hiyo hakuna dawa zote zinazofanyika mzee wangu tofauti na nini, kwanza ukubaliane na hicho kitu. Ni haya maigizo, ni mafunzo, ni elimu zinazotosha, ni mahubiri pia. Sio kwamba sote tusimame madhabahuni, Bwana Yesu amesema. Lakini unaweza ukahubiria watu wapi? Kwenye sanaa, ukiwa unaigiza watu wanaangalia, ukasambaza nini? Elimu fulani kwa watu. Kwa hiyo watu wakawa wanalizia, wanasikia hivyo, wanasema ni kweli, lakini ndio maana umeona baadhi ya wazee wanakuwa wanaelewa hizi kazi. Na mpaka sasa hivi unakuwa unajikuta movie zetu sio tena za kufoji kwamba tumtengeneze mtu awe mzee, tumtengeneze mtu awe hivi, lakini kama ni mama ni mama kweli anakuwa anapatikana. Kama ni baba ni baba anapatikana, na huyo anaonekana kabisa huyu ni baba.
Jambo jema. Hapo hapo kwenye kwa wazee hapo hapo.
Ndio.
Huku kwetu bana kuna skendo za uchawi. Kuna vitu vinaenda, sijui mzee fulani ni mchawi. Sasa mnapataje tabu? Kwa mfano kuna bibi anatakiwa au babu aigize sehemu ya mchawi, haogopi kwamba okay, nikionekana hapa nimeact kama mchawi, sasa ndo atanichukulia huko nyumbani kwamba basi huyu mzee kweli mchawi.
Mchawi kabisa.
Ni kweli, unajua hiyo changamoto mimi nishaipata kwenye movie yangu moja hivi au movie yetu kwenye kampuni ya Iowa, tulicheza movie moja inaitwa Miela.
Yeah. Mm.
Kuna mama mmoja sasa, yule sio kwamba ni mgeni, lakini alikuwa ni msanii wetu. Lakini sasa unajua unampanga mtu kadri kwanza na kasti yake inavyoonekana, muonekano wake. Tulivyomwambia mama kwenye hii movie kunahitajika mama mchawi na wewe ndio utacheza mchawi. Bana, ili akubali. Tulitumia akili kubwa sana. Alituambia hivi, bana, mimi siwezi, kwanza watoto wangu wanaogopaga sana wachawi. Mimi hivi ukiniangalia nikiwa, maana niliweza kukopi picha fulani nikaichukua mtandaoni wa Nigeria, nikamwambia nitakumeki kama huyu. Hey, hapana, watoto wangu watakuwa wanikimbia. Kwanza mimi siwezi, yani sitaki vya uchawi uchawi kabisa. Utajikuta watu kule jamii nzima inakuwa inaona mimi ni mchawi.
Mchawi.
Mimi bora sehemu nyingine uniambie niwe bora, basi uniambie niwe sutwa kuliko kunipanga sehemu kama hizo. Bana, tulimwelewesha tukamwambia hapana, wewe mwenyewe unajijua.
Hatari. Yeah. Wewe mwenyewe unajua sio mchawi.
Wewe unajijua kwamba wewe sio mchawi. Sasa maneno ya watu wanasema uko mchawi.
Sasa why sasa? Sasa
Tukawa tunachukua mifano kwenye movie zingine zingine kumuelewesha, hivi huyu si wafahamu?
Mm. Mm.
Hivi unajua kabisa huyu ni kahaba? Mbona leo mcheza movie ni kahaba?
Mm.
Mbona hivi mimi mwenyewe kwanza si unanionaga kwamba mimi ni kijana, lakini si unaonaga kazi zangu za comedian huwa naigiza kama mzee. Kwani mimi ni mzee?
Okay.
Ha? Mwisho wa siku akawa anaelewa elewa bana, hatutakuchanja, hatutakupatia eti kwamba eti kitu ni vitu tunavinunua hapo hapo, unaviona tu eti hapa ni kitu gani kitu gani, unakitumia tu ili uonekane kama mchawi.
Akaelewa. Anyway, mapokeo yake sasa, alichezaje? Aliperform chini ya kiwango au ndo alifanya sasa kwa asili?
Bana alifanya vizuri mpaka watu wakamkubali. Mwisho wa siku sasa hivi anaonekana mama anayeweza kazi hapa kambini ya Nyarugusu.
Mm.
Ni Mwaju, anaishi Bindi kule.
Okay.
Yule mama naye anakuja vizuri sana mpaka sasa hivi, naye hata hao wakina Folo wakina Nyago wanataka kumtumia kwenye nini, kwenye nyimbo zao.
Sawa. Kwenye nyimbo zao. Hivi, Mustafa ushatumia kwenye nyimbo?
Na ndio nishawahi kushirikishwa kwenye nyimbo mbili, nyimbo moja ya nani, ya Nyago ya kule chini alikuwa anaimba kama macha na talenke ni talenke ni ile pale, lakini pia niliwahi kushirikishwa kwenye wimbo mmoja wa kina Emoda, waliimba na wadogo fulani wa kina Kayasi, tulichezea SN kule, yani mimi na Emoda tunagombania maji zile ngeuka, wimbo wenyewe unaitwa Ngeuka.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. No. Yeah.
Ndio nyimbo ambazo niliwahi kuzishiriki.
Nay, ukiambia ujieleze sasa, ueleze sanaa ya maigizo kwa ujumla hapa kwetu kwa neno moja, yani ukiambiwa kwamba Nay, tuambie sasa taswira ya igizo, wewe unaionaje? Kwa sababu najua ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana ifanye. Wewe unaionaje igizo kwanza?
Igizo.
Yeah.
Ni kitu kizuri tu.
Okay.
Tafsiriwa na jamii vibaya, kama nilivyozungumza kwamba unaweza uka act labda kuwa kama kahaba, sawa, jamii itakuchukulia hivyo hivyo na ni kitu ambacho sio.
Yeah.
Unaona, labda kama mwizi, na yenyewe pia inaweza kuchukulia hivyo hivyo kwamba huyu mtu moja mbili tatu mwizi nini, wakati ni kitu ambacho yani sio.
Okay. Sasa ngoja hivi, ukiambiwa sasa uact sehemu kwamba umeathirika na HIV, utafanya nini? Yaani kwamba sasa Manei, hii script bwana, wewe utakuwa ni mwathirika wa ukimwi. Mbona unaishije na hiyo scene?
Ah, nafanya vizuri tu.
Sasa hivi Mustafa ulikuwa CSA.
Nafanya vizuri.
Ndio.
CSA, tupatie uzoefu kwanza.
Uzoefu wa nini?
Yani CSA, kutoka CSA mpaka Iowa City Boys mpaka kuja kuwa solo artist. Hapa kati kuna nini kiliendelea?
Sawa, ni kwamba ni baadhi tu ya changamoto ambazo tulizipitia, ndio maana nikwambia changamoto ni nyingi sana.
Yeah.
Nilianzana na CSA mwaka 2018, nikawa kama director msaidizi, lakini pia mwenyekiti wa kundi hilo.
Okay.
Nilikutanana na Hasani Mkeo, ndo alikuwa director mkuu.
Alikuwepo Hasani. Saizi ni Shehe.
Kwa hiyo shehe kabisa Burundi pale.
Saizi ipo Burundi ni Shehe.
Yule jamaa kwa sababu alikuwa ni Kongo kwenye maigizo na alikuwa director mzuri, alijaribu kunitengeneza, kunielimisha, kunishauri, lakini tulipambana mpaka sasa hivi na mimi nijione kabisa naweza, hata nipelekwe wapi naweza nikatetea sanaa ya igizo hapa kambini Nyarugusu. Ni kwa sababu ya hivyo. Niliishi CSA. CSA tulikuwa yani kama na mkosi, tulikuwa tukipata wadhamini, anakuja anadhaminia movie moja. Baada ya movie moja unajikuta hata mtandaoni movie inatembea vizuri. Sasa unashangaa tu, yani anawatema tu bila shida yoyote, yani anawatema tu.
Ghafla yani hakuna.
Eh bana, sasa shida nini? Yani anawatema tu. Unaona? Mwisho wa siku tukachukuliwa na Dangote.
Yeah.
Dangote alizaminia movie tatu. Movie ya kwanza ilikuwa ni comedy ambayo nilicheza mimi, Daki Kilozo ambaye sasa hivi anavuma kwa jina la Elocho, ama anajiita nani tena hapa, Mr.
Yes. Mr. Pete.
Apito pale. Na comedian mwenzetu ambaye alikuwa zamani sana hapa kambini Nyarugusu alifanya vizuri Nepa Nepa.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa kwa jina langu lenyewe la Sisi Sela. Ile movie ilitembea vizuri, Kongo alikubali sehemu zote, akadhamini hiyo. Akadhamini pia movie moja inaitwa Kosa ambayo nilicheza na kale kadada Kailiza kafupi kale kale kakule pale. Akadhamini movie nyingine ambayo mpaka sasa hivi haijawahi kutoka zaidi ya miaka 3 hivi.
Hey.
Inaitwa Mwanaume Mjamzito, ambayo ndio ilikuwa movie yangu ya pili kuiandalia story, script, kila kitu na kuidirect na kupanga cast ambao nilitaka nijulishe uwezo wangu.
Okay. No. No. Hivi inakuumaje hiyo kitu kwamba movie ambayo umetumia nguvu kubwa hivyo mpaka leo haijatoka?
Na ile bado najifariji kwa sababu ipo, japokuwa mwenye nayo mwenyewe anajua atafanyaje, lakini ambayo imeniumiza ilikuwa ni movie fulani ilikuwa inaitwa Tenda Wema, ambayo niliandaa kabla ya, nafikiri ilikuwa mwaka 2020 hivi, kwenye kifo cha Zeli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana kifo cha Zeli ndio kisababisha ile movie kupotea. Ni siku ambayo tumeenda kulaza kompyuta pale Redeso.
Yeah.
Sasa siku ile alikufa Jumamosi, Jumapili yake watu wakaenda kufanya matukio yao pale, kwenda kuvunja kila kitu, na hapo hiyo movie ya Tenda Wema.
Wakafanyia kwa Sema na mimi kwenye tukio lile nilipoteza simu yangu na mimi nilala pale, basi wajanja wakapita.
Umeona? Kwa hiyo siku ile nilikaa kwanza chini ndani kwa niuliza mimi na mkosi gani, maana movie ile kabisa ilikuwa ni test kwa wadhamini watatu ambao walikuwa wanajitolea.
Ilikuwa classic kabisa, comedy.
Kwanza walikuwa wanataka nifanye uzinduzi wa ile movie, na nafikiri ilikuwa ni tukio la kwanza ambalo mimi ningefanya hapa kambini, ambao ilikuwa ni idea iko tofauti sana na wengine, maana sisi tulikuwa tunashuti tunatuma tu mtandaoni, lakini unajikuta kwamba sisi hatufaidi chochote, wanaofaidi ni hao huko wadhamini, lakini pia na hao watu wa mastudio.
Maana wewe peke tu unapeleka movie yako ili jina lako litoke. Kwa hiyo sasa ile kitu ikataka tuitangaze, tukaiandaa kabisa, yani niliandaa, nilikuwa nafasi ya kwanza kabisa ili kuandaa kazi kubwa tena nzuri, na nilikuwa na neema kwa sababu nilishirikisha watu, nilitafuta mchungaji kweli ambaye ni mchungaji wa hii kanisa kama ndo nini hapa.
Kwa siri.
Hii inajengwa vizuri hapa Methodist, alikuwa kama ndo mchungaji wa pili, anaishi Otroa.
Nani? Methodist.
Yule mzee alitukubalia akacheza kama mchungaji. Nikaomba wa baba, yani nilikuwa na wamama wanne sawa, tena wa Kongo kabisa, yani hapo CSA. Nikawa na wababa wawili ambao ni watu sasa hivi ni maliazoni, ni viongozi tu wa jamii hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Walisupport, walijitolea. Nilikuwa na watoto, yani ukihitaji kazi yoyote nilikuwa nayo kipindi kile. Kwa hiyo nikaandaa kazi nzuri kwa akili kubwa, kwa ushauri wa watu, lakini mwisho wa siku ikapotea hivyo. Mpaka sasa hivi nasemaga sitokuja kusahau kabisa ile kazi, japokuwa nimekuja kurudilia. Kwa hiyo baada ya hapo nilienda tena kwenye kundi naitwa Youth Empowerment.
Yes.
Youth Empowerment kule nilikutana wakina J Modo, wakina Jaipozi, wakina Januari, wakina Kaki Dangote pia ndo alikuwa pale mwanzilishi wa ile kampuni.
Yeah, J Modo. Yeah.
Kona CSA nimeyumba baada ya kutoa movie fulani naitwa Lokolola.
Yes.
Ile movie mpaka sasa hivi iko mtandaoni, ilipostiwa episode ya kwanza hadi ya 7. Ya 8 ndio ilikuwa completion, lakini haikupostiwa kufuatana na malumbano kati ya sisi na manager. Ikaishia na hapo, ndo palikuja vurugu mpaka mimi nikawa kivyangu, Daki naye akaenda kuanzisha kivyake, na mpaka sasa hivi tukawa kila mtu kivyake. Mwisho wa siku nikaenda kuchukuliwa na kampuni ya Iowa, nikawa director msaidizi. Mpaka leo hivi nimeachana na Iowa, nipo hivi, sijakuwa na kundi yoyote, sijakuwa eti kwamba na manager.
Upo mwenyewe. Kwamba unatarajia kuanzisha kundi au ndo?
Movie zote nazozicheza ni za kushirikishwa tu, lakini kivyangu sitamani tena kufungua kundi wala sitamani tena kuwa kwenye kundi, lakini kuna mawazo ambayo niko nayo, Mungu akiyajalia basi mtayaona huko mbele.
Yeah. Yes. Yeah. Basi na sisi tunakutakia kila la heri. Mungu ayajalie. Au unasema sawa.
Mwisho mwisho.
Tunaelekea mwishoni mwishoni hivi. Nianze na Nei kwanza.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye maigizo?
Kwenye maigizo
Yaani kitu ambacho ukiona unasema ah, ningekuwa mimi.
napenda hususan ni zile sehemu ambazo yani kama unaigiza kama unateswa hivi na manyanyaso fulani, yani huwa natamani kufanya kitu ambacho yani mtu mwingine akiangalia
Kwamba unapenda kwamba aliye kazi. Unataka sisi tulie. Yaani huo ni mpango wa sisi tuanze kulia au
yani kishawishi watu wengine, yani huwa napenda kufanya hivyo, yani uhalisia wa kitu.
sawa sawa. Hivi ukiambiwa kwamba dhambi zako zionyeshwe kwenye TV live kwa wazazi wako au ufungwe miaka 10 jela, au utasema
Hazionyeshi.
jamani, watu wanaenda kuzimia, watu wanaenda kuzimia.
Hazionyeshi. Nazionyesha tu.
Sawa. Mustafa, matarajio sasa yakoje huku mbele, mipango na nini baada ya kuachana na hizo mipango? Ndo umeamua kwamba uache sasa ushirikishwe tu, au kesho kesho kutwa na utaanzisha brand labda, kwa sababu Ceci Cela ni movie ambayo ina jina lako au wewe ndio ulichukua jina la movie?
Ina jina langu.
Sasa mipangilio ikoje hapa? Miaka miwili, mitatu, minne huko.
Bana, mipangilio ambayo Ceci Cela nayo baada ya mwaka mmoja aidha miaka miwili, maana hakuna anajua kesho, ni Mungu peke yake.
Yeah.
Nafikiri tu ni kwamba nataka kujimeneji mwenyewe. Kujimeneji mwenyewe, niachane na mambo ya kutegemea mtu. Kama maandiko matakatifu yalivyosema kwamba amtegemeaye mwanadamu alaaniwe.
Ukimtegemea mwanadamu kwa hiyo ulikuwa umelaaniwa huko mbele.
Sasa zile laana zile nataka kwanza nizitoe kidogo, niangalie jinsi gani ya kujimeneji ili nifanye mambo ambayo yanaendana na uwezo wangu, lakini pia mafanikio ambayo yatapatikana yaendelee kunikuza kwenye sanaa. Yeah.
Yeah. Mustafa, kuna watu ambao walikuwa wanafanya maigizo back in days, sawa, sasa hivi hawafanyi. Ni nani ambao unatamani angerudi tena kwenye fani ambayo I wish saizi tungekuwa naye.
Hilo swali ni swali nzuri, lakini acha tu nijibu.
Yeah. Yeah.
Unajua wasanii wengi sana ambao nilikuwa nawafahamu, japokuwa sasa hivi sijui wako wapi na wanaishia wapi, lakini ambao nawakumbuka ni watu watatu muhimu sana. Akiwemo Raston 4G.
Hii mbona mimi?
Haki ya Mungu kwamba kwenye swala la uigizaji nilikuwa nakubali sana, lakini sasa hivi mpaka huwa najiuliza huyu jamaa.
Mbona mimi?
Kuna siku niliwahi kuuliza mtu akitaka kushirikisha kwenye movie utakuwa na muda na utajitolea? Nafikiri unipatia majibu yako, ila mimi nakuomba kabisa kama inaweza kupendeza, urudi tufanye kazi kwa pamoja, au endelee kufikiria tunaweza tukafanya nini.
Nimetajwa
Lakini pia mtu mwingine au watu wawili ni Atibu Emanga na nani huyu aliyekuwa director wa Kifaransa hapa, alikuwa kwenye kundi ya Deli Vala.
hii nimetajwa. Yes. Deli mwenyewe. Yes. Deli.
Watu kama wale yani, unajua yule Deli yule anajua sana.
Yeah.
Yule Deli mwalimu mzuri, director mzuri sana.
Deli saizi ni vocal coach. Anafundisha kuimba. Saizi anafundisha kuimba.
Unaona? Kwa hiyo wale watu mimi bado nawaweka akilini mwangu sana, hata kama nikiwa vizuri.
Yeah. Atibu ni businessman. Hakai sehemu akatulia.
Ndio shida hiyo.
Atibu yupo kushoto kulia.
Na wale wote ni watu ambao walinisaidia mimi kiushauri, kwa kunidirect, kwa kunitengeneza mpaka mimi hii jina ya Mustafa ijulikane hata kwa sehemu ambako hiyo jina imetembea.
Yeah. Okay.
Hao watu wamechangia sana.
Mi nimetajwa, nimehusika kwenye list ya watu watatu. Jamani, mambo ni mengi.
Nafikiri kuna movie tuliandaa UCSA, ilikuwa mwaka 2019, ilikuwa inaitwa Kesho Yangu.
Yes, kitu kama hicho. Si, mi yeah.
Mwelekeo Wangu bwana. Mwelekeo Wangu ilikuwa ni movie ya kidini hivi ya Kikatoliki.
Yeah. Yeah.
Nafikiri uliitwa kuja kututengeneza, bado tulikuwa tungali changa sana.
Yes, nilikuwa sehemu nimekaa nikakutana na simu namba mpya.
Na pale yeah.
Alikuwa ni Hasani. Kaka, njoo kuna mishe hii hapa, hii hapa, njoo tusaidie. Kwamba sio mbaya. Ngoja tushirikiane. Lakini ni kweli mimi mpaka sasa hivi bado ni mwigizaji, lakini sijaweka muda mwingi sana kule ambapo mtu yeyote akija tunaweza tukafanya.
Bushoga.
Tunaweza tukafanya ili mradi tu nisiharibu ratiba zingine.
Sorry, nirudi nyuma kidogo, ulisema unataka kujimeneji, sijui kwamba unajimeneji ukiwa una kundi tayari au ndo utaanza tena kutafuta watu nini, hiyo inakaaje?
Yeah.
Sio kwamba nitakuwa na kundi, maana kuna watu ambao waishajua siri ya sanaa na wengi sana, hususan kwanza hapa kambini Nyarugusu ambao tupo, wengi walishaona mambo ya makundi kundi hizi zinakuwa zinawapotezea muda, kwa sababu leo anaitwa huku, leo anaitwa huku, leo unajikuta kwenye wiki, yani anaweza kupumzika ni siku moja tu, unaona.
Yeah.
Siku zingine unajikuta amepata kazi huku, amepata kazi huku, amepata kazi huku. Sasa unajikuta hao watu utawadhibiti namna gani, na wakati uwezo wa kuwamiliki huna?
Ndio kipengele.
Maana utasema kweli umiliki, sababu kwako mfanye mkataba sawa, unaweza kumlipa zaidi ya kile anachokipata? Maana anaangalia kitu huko anapigwa 40 yake, 50 yake au 30 kufuatana na simu ambazo amepewa.
Yeah.
Lakini kwenye wiki hizo wanapata kazi mbili, unajua anaingiza ngapi? Sasa wewe unamdhibiti mwezi mzima umpatie 30,000, atakubalia kweli?
Hapo.
Unaona? Kwa hiyo mimi kama nimesema naweza nikajipanga ili niweze kujimanage, hususan kwanza ni kwenye pointi ya kwenye comedy. Kwenye comedy ndo nitaanza kwanza huko kujimanage mwenyewe. Lakini kwenye movie nafikiri bado nitaendelea kwanza kusimamiwa kwa yule anayetaka, bana fulani niandalie movie. Tunaenda kwenye makubaliano. Maana nitaandaa kila kitu, lakini baada ya hapo nitataka nilipe wasanii na niwashirikishe, maana sitaki tena nipoteze akili sana kuchukua chukua hao maandalizi wao kuanza kuandaa upya.
Nataka nijue kuna comedians watatu ambao walisema. Kuna Gatuso, yupo Jackson na Kizazi Kipya, Na Nepa Nepa. Hawa watu wanakufundisha kitu gani kwenye kazi yako ya comedy?
Hao watu, fundisho kubwa ambao nilipata kutoka kwao ni kwamba katika maisha hatutaki kufuatiliana kwenye pointi ya kutaka kufelishana, lakini mtu unatakiwa ukopi mazuri ya mtu na ufocus zaidi. Elimu kubwa niliyopata kutoka kwao ni kwamba natakiwa nipambane. Katika maisha mtu anatakiwa apambane ili ufikie pale ambapo unatamani kufikia. Maana sasa hivi nafikiri kuna tuzo mbili ambazo tuliwania mimi na Gatuso wa Nyanga hapa kambini ya Rugusu. Kufuatana na uzembe wangu na shughuli mbalimbali ambazo nilikuwa nazo, kusema kwamba unajikuta mwenzako ana focus kwenye pointi moja. Sasa wewe una focus kwenye pointi tatu, ndio unasikia vya Mungu unabeba na vya shetani unabeba. Sasa chagua kumoja. Kwa hiyo ikasababisha dogo huyu aninyang'anye tuzo zote mbili. Lakini ile ya kwanza akaongea mengi sana. Ila hii ya pili aliongea mengi sana tena kama kunidharau hivi. Sasa hiyo ilinipatia elimu kubwa sana. Yes. Kwa hiyo funzo ambalo nimepata kwao ni kwamba natakiwa kufocus.
Yes, kama kawaida bana. Mimi waga namaliza na swali la kizushi.
Mshoga.
Yeah. Mimi nataka nijue swali langu ni nje kabisa ya mada. Kati ya mke wako na mama yako, nani anakuaga na mimba yako?
Ambaye anakuaga na mimba yangu ni mke wangu.
Ah, sawa.
Yeah.
Semaliza namna hiyo. Bana, ni Kasaco TV right now, tulikuwa kwenye exclusive interview na Hamisi Mustafa Mr. Sisila. Ndio tunamaliza story ya kwetu namna hii. Nilikuwa na Nei, niite Raston 4G. Kumbuka kwamba bwana, kuna watu wanakupenda, kuna watu wanapenda unachokifanya, na kuna watu wanapenda kuwa karibu na wewe. Jua kutofautisha hayo mambo, au si? Bye bye, tukutane next issue kubwa.
Kasaco TV, we make it happen.